Let's go straight into our first topic, ambapo tunaongea kuhusu blood donation. Na tukiangalia the importance of blood donation. Watu wangapi hapa wameshai donate blood proudly? 4 people, eh?
Okay, mi nili donate blood siku yenye my madam aliget mtoi akakuwa msick. So nikampeleka hosi akachekiwa condition, hapo hapo nikaambiwa lazima adonatiwe blood, hana damu. So tukapima blood group nini na nini, so nikamdonatia.
Tunajuaga saa zingine watu wanahitaji damu na hawana watu wenye wanaweza wapatia damu, tuseme rare blood types. So unapata kwamba ukitoa damu inakuwezesha hata wewe siku ile utahitaji damu, having umeshawaitoa utapata rahisi tu, inaweza kusave maisha ya mtu mahali. Life goes in a second. So saa zingine hii process ya kutafuta watu donors wa damu inakuanga ni hectic, na kama blood bank hazina damu za kutosha inakuwa hatari sana, tutapoteza watu wengi.
Ushai donate blood, eh?
Shai donate blood.
How many times?
Twice. Yeah.
Why did you donate it?
To somebody you know or
No, it was the first was a drive for the blood donation, and then another one was in Uganda as in a volunteer group. Yeah.
Sijai donate blood by the way. I tried to donate to my mom, but my blood was ilikuwa ni ile is another type, I don't know ni gani, because haikupatikana mwenye naweza share naye my blood. Even me I came sick, nilikuwa nahitaji damu, sikupata wa kunipea kama yangu, so me I cannot donate my blood, I cannot do anything, I stay like that.
Uliambiwa you can't donate your blood.
Siwezi peana damu yangu hata nitapenda.
Then can you receive?
Now I cannot receive. I stay like that. So anything can happen to me, it's just like that.
No, do you know your blood group?
Okay, mi si kwamba, but nilikuwa nabembelezwa sana nitoe blood kwa nini, nitoe point kama point moja or two waipeleke ng'ambo, unaona. Sasa nikawa najaribu kuuliza my nurse kuwa niko na damu aina gani ambayo yenye inaweza fanya Kenya nzima yani ikosekane, yani damu kama yangu hakuna.
My goodness.
Sasa nikikatwa kidogo, damu yangu is not red, ni black, just only black.
Let me shake up.
Ni ile black mbaya, si ile black original ya kawaida.
So ni kama uko na condition.
Na?
No, she's very special.
Mimi niko right. Hata ukinipeleka HIV, ukinipeleka everywhere, I'm so okay.
High school sana sana ndo unapata blood donation ina happen, and yet it's the adults who consume the most blood and they don't donate that much, yeah? So how come it's just high schools that inakuanga insisted upon?
Adult maybe anaweza kuwa amefanya damu yake imeathirika in terms of diseases, amekunywa vitu mob, vitu kaa hizo, yani iko haiko pure, but high school at least damu yako iko still fresh.
Really?
Yes.
Yeah, that is what they believe.
They are willing to contribute because they are lured with Soda and bread.
Soda.
Bread.
So
Yeah.
Kwanza especially in body.
It's very easy for them to donate.
Why have you never donated blood?
I've never had a chance of donating.
Sorry, what's your favorite snack? Nini unapenda kula sana? Just top of your head, anything.
Anything.
Yeah.
Burger.
Burger.
Yeah.
Tunaomba serikali watu wa kudonate wapewe burger. We'll start donating from tomorrow.
You've never seen those blood donation centers in town?
Nishaiona, but I think saa zenye muziona I'm always in a rush.
Baba yangu mwenyewe ama mama yangu mwenyewe hajai donate, so sikuwa na reason ya mimi pia ni donate.
For now, let's watch a small insert ambayo iko na maelezo zaidi.
Everybody is a stakeholder in the blood donor program. And so I feel that the reason why we don't have enough blood, it is not because people don't want to donate. It is because they don't have enough information. I can mention, like when there have been a building collapsing or like the Sachangwan fire, when there was a media call up for people to donate blood, we couldn't even meet the need. People came in hundreds. And that indicates that once people know that there is need, they will show up. Secondly, people don't know where to donate. There's also the fear of HIV. There's quite a number of people also who are afraid to know their HIV status, so that keeps them away. Although people might want to donate, there is, the health conditions. A lot of, especially women, you find that their hemoglobin is usually low. And so consequently, because of that, then you find the shortage. My advice is, one, please get to know your blood group. Know your blood group. Even if you don't want to donate, it could save your life.
Let's look at some of the Myths associated with donating blood. Ushaisikia vitu watu wakisema nini kuhusu damu yako ikichukuliwa?
Most of them, they say when you donate blood, wanaendanga wanauza. Sasa sijui wanauzianga nani.
Some of them say wanaenda kukunywa.
Yeah, that's true.
Tunaweza tu tukaisettle here and now, eh?
Yeah.
The Kenya National Blood Transfusion Services. Yeah, that's the organization ambayo iko in charge of all blood donations. So if you donate your blood, it's in safe hands. Wanazichukua wanapeleka Kenya National Hospital and to other hospitals. So there are no vampires who drink your blood, none of that.
Yeah, it's taken to the bank.
But unajua it's all nini, it's all in the mind.
Watu wanauza.
Mimi kama mtu mzima najua there's someone who's really in need of blood type yangu. So number one, mimi naweza sema most of us ni ignorance. Tunakata kudonate ajili ya ignorance. Hatujawahi kujiweka in that position.
That's why me nahamanga mara mingi so that I have many neighbors.
Na sasa wewe kwanza umesha donate.
Just in case I need blood.
Yeah.
Mi, unajua mimi ni sababu mi ni mkonda. Nilikuwa mnono, nikadonate yangu yote.
Okay.
Ikaisha.
Me, I think is the culture of helping each other which is not there in our people. We need to really integrate this into our community tujue yenyewe we are there for each other.
Category ya youth, young Turks. Unajua we indulge ourselves in many activities, different activities. So some of us hata ukiweka hata kitu kama VCT hapa ndani, by the way mimi mngeniambia ni story ya VCT hamngeniona hapa. Ningebaki nje. So unaona sasa watu wengi sana. Hiyo ndio kitu tena hatutaki.
Ukisikia kudonate blood una imagine yani una lose. Yani it's like una feel, hey, blood yangu haifai kutolewa hata kidogo, hata drop moja.
Phobia ya sindano.
Phobia ya sindano. Kuna watu ambao wanaogopa JB ya kwamba some diseases can be transferred to you, like hepatitis A, B or AIDS. So that is also, we should put that to rest. Eh? They screen the blood. Na kisha kwamba you have clean blood, like ulikuwa nasema, in every sense of the word, that you're free of diseases or other things that you can pass down to people. So that you should not be afraid of.
Alafu na ile ingine nilisikia mahali, siko sure na nikaogopa kudonate. Ati ukidonate blood, unachukua DNA ya huyu mtu. Kama alikuwa mwizi, unaamka the following day unakuwa mwizi.
Yes, that cannot be true.
Daktari, tell us. I'm very scared.
Sababu blood yako ni haina relationship yoyote na tabia.
Na genes. Who knows how important it is to donate blood?
Me teacher.
Okay.
Not you.
Ile damu iko kwa mwili yako, kuna get time ya kugrow. As in, kuna hizi cells unatoa kwa mwili.
White blood cells.
So unaziget time ya in health inakupatia time ya ku regenerate zingine fresh kwa mwili. So hiyo ni important.
What?
10 marks. Oh, ulifanya biology.
He's a doctor by profession.
Ay, my goodness.
Every time mimi nikipita hivi kuna mtu ambaye ana need blood. And annually 1% of the people in Kenya need blood. So inamaanisha tuko 40 million, that means 400,000 people need blood annually. Yeah, and very urgently also. Let me just go through some requirements for donating blood. Yeah? If you're between 16 and 65 years, you're good to go. If you're in good health, so if you're not sick, that's fine. If you're above 55 kgs, you can donate blood. If you haven't taken any drugs in the past 6 months, yeah, unaweza ukadonate blood.
Including alcohol.
Drugs.
No, sasa ndo nakuja kwa alcohol, eh? Nakuja. Then you should not
Muturu hapo.
Na sasa
Lazima tujitetee bana.
then you should not have any alcohol in your system.
At all.
Yeah, at the time of donating your blood.
Oh.
Which type of drugs? Unajua mpaka Panadol bado ni dawa.
Kuna drugs, eh.
Yeah. Ni ati mpaka?
Panadol bado ni drug.
Medication.
It's, yeah, medication. If you're under medication, unajua yenye umeandikiwa doses na doctor.
Okay.
Yeah?
Yeah.
And also the other drugs.
Hata painkillers.
You know what I'm saying?
Na zile zingine.
Those are the ones, yeah?
Yeah.
Where's Meg?
So in that case, sisi wote hapa we look like people who can go out and donate blood.
Yeah.
Si ndio? Do you know that on the 14th of June, yeah, is the world
My birthday. Oh, sorry.
It's the World Blood Donation Day. So how many of us hapa wana plan, at least now that you know, to go out and donate some blood?
If I have a chance, I would, because siwezi taka tena mtu akufe because hana blood enough, unajua, na mi niko capable of kudonate.
Kipata time pia mimi nitaenda na nijue at the same time I want to know my blood type.
So what can be done to encourage us hapa kwa matatu na watu wengine ambao wako nyumbani, what in your opinion can be done to encourage us to donate blood?
You know, Kenya, we are a last minute nation. Sa ile kuna disaster ndo unachekiwa sio wameng'ang'ana matents, damu, damu, damu. Why don't you just set up a program that is going to run always in a period of time we are collecting blood?
Wanafaa kufanya something like ku educate people on Hiyo importance and everything, alafu wajaribu pia kutuondoa huo uoga wenye tuko nao.
Tumeagree it's a good thing.
Yes.
And if you see a center, you're going to go and donate your blood. Inaweza saidia, itasaidia mtu actually, au sio?
Yes.
All right, and just in summary, JB, kumbuka 14th of June, that is going to be on a Tuesday. It's the World Blood Donation Day. Sawa sawa, kutakuwa na center Kenyatta National Hospital, sorry, na pia kutakuwa na center ingine hapo Bomb Blast, yeah?
Yeah.
Sawa sawa. So please go and donate your blood. The main celebrations will be happening in Kisumu. Remember, you can save a life. You have that power in your hands.
Right, sawa sawa, yeah. Tunawapenda sana lakini sasa tutawaacha hapa. We go to the streets tuchukue maoni. Sawa?
Yeah.
Lakini tutarudi, promise.
I have never donated blood, but then I think this idea of donation of blood is a good idea because it saves the life of the people.
Muona kuna venye isaidii, labda ni donate to a close friend ama close relative.
I've seen people faint after donating, so I'm scared. I can't do it.
Wenye wanatoa damu wanafanya vizuri, lakini mi kwa upande wangu sijaitoa damu kwa mtu.
Mi sijaitoa damu kwa sababu yani naona inaweza nidhuru.
Sijai wakutana na watu wenye wanatoa waniambie nisaidie wenzangu.
Kudonate damu inaweza kuwa poa kwa mtu akiwa healthy, na kama wewe sio healthy haina haja utoe.
Hayo ndo maoni ya watu.
Yeah.
Eh, wamechant huko kwa street, au sio?
Wamechant kwa street, si kwa maspika.
Alright. Na kwa sasa sisi we are going for a short break, but we'll be right back.
Yeah.